7. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyowalipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Naomba tufungue ile Isaya 48 mstari wa 20 na 21. Haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, itamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni, Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo, wala hawakuona kiu alipowaongoza jangwani. Alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao, pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Hapana amani kwa wabaya, sema Bwana. Haleluya! Tumshangilie Yesu kama tunampenda. Ujumbe jioni ya leo: mwanadamu toka, usishiriki dhambi zake wala mapigo yake. Toka, usishiriki dhambi zake wala mapigo. Kanuni ya shetani anavyotenda kazi ndani ya mioyo ya wanadamu, anawashirikisha, anataka kuwa na uhusiano, kukubaliana. Sasa we mwanadamu ndio unaambiwa toka, usishiriki dhambi zake wala mapigo. Kila mwanadamu chini ya mbingu, shetani ile amtumia lazima amshirikishe. Iwe ni pepo ya uzinzi inaongea, unaoneje kifanya hivi, asijue tu mke wako wewe na wala, lakini uwe siri, asijue tu mume wako. Yaani inafanya ushirika na inampa na mbinu za kujificha ili endelee kutenda kazi ndani ya moyo wa mwanadamu, na mwanadamu aendelee kuitumikia dhambi. Kwa shetani anafanya ushirika naye, hata we muongo, hata we mwizi, hata we mfisadi, anaongea naye shetani, anamwambia iba kabisa, yaani saa hivyo utafanikiwa, utafanya hivi, utapata hela hizi. Anamjenga, anamwelekeza, mwanadamu anaanza kuwa na ushirika na dhambi. Mwanadamu anaanza kwenda kutenda dhambi, manake pepo ya uzinzi inatembea na mwanadamu, maana ameshirikiana naye. Hata we mchawi, chawi anaroga uchawi, unaongea naye, fanya hivi, fanya hivi, utafanikiwa, mloge yule, mkomeshe, fanya hivi. Yukarie tangazo lake kwa wanadamu, anasema tokeni kwake watu wangu, msishiriki dhambi zake, maana mapigo yake yasiwakute ninyi. Yuko Baba wa jioni ya leo, tangazo lake mwanadamu, toka kwa huyo Ibilisi leo, usishiriki dhambi zake, usikubaliane naye. Yaani anazungumza na wanadamu shetani usiku na mchana. Hata kama mtu anafanya kazi kazini, anaenda naye, anaanza kuongea naye. Hata wanafanya kazi ofisini, njiani mwa atatembea na kutana na mabinti, binti, anti, pepo la uzinzi nasema msemeshe huyu. Anaenda kazini, shetani anazungumza naye afanye kazi zake. Anaenda shambani, mkulima, Bado shetani anazungumza naye hata shambani afanye kazi zake, njiani atatongoza, anaenda na madawa huko, anapandia dawa, mafundi hivyo hivyo, wanaenda kufanya kazi ya ufundi, wameoga, wana hilizi kiunoni. Shetani anaongea nao, anawashirikisha kazi zake mbovu, maana anaelewa mapigo aliyokuwa amewekewa yeye, anaelewa jehanamu aliyowekewa shetani. Iko neema jioni ya leo kugeuka mwanadamu, rejea kwa Baba leo. Amesema, enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Wanadamu, wanadamu, uko wapi? Unaitwa jioni ya leo, toka kwa huyo mwizi, usishiriki dhambi zake. Ana mapigo, amehesabiwa jehanamu na moto umeshawekwa tayari. Anatafuta washirika wa kwenda nao, anazungumza na wanadamu wa baba na wa mama, mabinti na vijana, wote anasema nao. Wakuta na mabinti wadogo wadogo, form 2, form 1, yani kabinti kameshaharibika akili mpaka zimefuse, kanawaza umalaya unini, shetani anaongea nako, yani kanaona kamemaliza. Wote anawatumia na wote anawashirikisha kazi zake ili washiriki mapigo aliyowekewa. Geuka leo, toba leo. Amesema, enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Yuko Baba wa leo aliyemtoa Kristo ili awafidia kwa wanadamu. Ukimpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautashirikishwa dhambi na Ibilisi. Tukiwa ndani ya Yesu dhambi haiongei. Anaongea mfalme ndani ya mioyo. Tunaelekezwa kutenda mema, kusamehe, shinde ubaya kwa wema, acha chuki, acha hila. Unaongozwa, unaelekezwa, kaombe, acha hili, usimtendee mabaya. Anatuendesha kwenye mema. Tunazungumza na Baba wa Roho. Wewe unazungumza na nani mwanadamu unanisikia jioni ya leo? Na moyo wako ni shahidi. Mbona unashirikishwa dhambi? Mbona una ushirika na uovu? Mbona dhambi inazungumza ndani ya moyo wako na imekaa? Sione mtu analoga uchawi uko moyoni na anazungumza nao. Anaelewa kifyodoa hivi macho, ameshaloga mtu. Connect na mawasiliano yale yako ndani ya roho ya nafsi ya mwanadamu. Anaelewa anavyologa, anaelewa anavyotuma madhara kwa watu, anaelewa anavyotamka madhara, maana ni nguvu inayoshirikiana na yeye. Toka kwake kwenye kifungo cha uchawi, toka kwake kwenye kifungo cha uganga, toka kwake. Anakuita Baba kwenye kifungo cha uzinzi, uasherati na ukahaba. Yuko mfalme aliyeacha enzi na mbingu, atakutua hiyo mizigo Bwana. Anasema enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Umeumbwa na Mungu, unashirikiana na dhambi za Ibilisi, na moyo wako ni shahidi. Hata wewe mume na mke ndani, hata kuongea hawezi. Huyu amenuna na huyu amenuna, huyu ana hawa na huyu ana hawa, wanashirikiana na shetani. Unaweza kukuta wamekaa sebuleni, kila mtu anaongea na shetani mle ndani. Achana naye, na kusumbua nini? Chati wewe na hawala, na huyu mwanaume naye ana chati na hawala, yaani hao wamerogwa wote, maana wanashirikiana na nani? Ibilisi. Na kazi ya shetani kuharibu. Ndio maana miji inavunjika kila leo, watu kuolewa sasa kama wanapangisha nyumba. Nini? Wameshiriki dhambi za Ibilisi. Dhambi zinavunjisha miji. Ndani ya mke wako mnaishi kama kituo cha polisi na bangi, na yako hivyo kwa sababu ya dhambi. Toka kwake Baba yuko aliye hai milele, aliyesema si vema mtu yabaki peke yake, mume na mke mwili mmoja, tunakuwa nia moja. Bwana ni ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hatushiriki dhambi zake. Kwa Yesu unajua kusamehe mume wako, kwa Yesu unajua kusamehe mke wako. Hawezi shetani akaanza kuongea na wewe lili, achana naye. Hawezi akafanya huo ushirika, maana umeshashirikiana na Kristo. Hawezi kuingia kuanza kuzungumza kupanda mbegu ya fitina. Yeye ni Bwana wa amani, ni furaha na amani ndani ya Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Bwana anaondoa moyo wa jiwe, anaondoa roho za manung'uniko, Anaondoa hofu ndani ya mioyo. Wana amani nyingi wanaopenda sheria ya Bwana, wala hawana kwakwazo. Anaondoa makwazo mwanaume huyu. Ukiingia kwake kaka, utakuwa salama, mama utakuwa salama. Ingia kwake jioni ya leo. Anasema enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Wewe ukoje unanisikia leo? Wengine wachawi usiku kucha ni kuroga tu. Mchawi ataenda shambani anaroga mashamba ya wenzake. Akikuta mahindi yameota hivi, anaotea haya mahindi asivune mwenyewe. Wasukuma huku wanasubiri. Wasukuma wanasubiri. Si unaona yameota hivi? Asubiri upalilie. Ukishapalilia unaweka mbolea. Amesubiri aje achukue. Wana mambo ya ajabu wachawi, wana mambo ya ajabu sana. Siku moja nilikuwa nashuhudia watu wa Mungu nilifika Mbeya. Kijana mmoja akawa ananishuhudia. Anasema mchungaji, nini mashamba? Tena shamba aliyolima la kumwagilia, yani anachota maji na ndoo anamwagilia mahindi. Anasema nimepalilia, ameenda kununua mbolea misunga ameweka, kumbe mchawi ameotea achukue. Yamefika mahindi anatoa mbele wenu. Yameanza kuzaa. Anasema nimekuta wamekunya katikati ya shamba. Hiyo uchawi wa Wasukuma huo. Akaniambia mchungaji, ukikuta wamekunya shambani ndio mahindi yameshachukuliwa. Wanasubiri ya bebe. Yakishaanza kubeba tu, mwenyewe ndio anaingia na dawa zake pale, ndio amechukua mahindi anasema nimeahirisha kumwagilia. Mimi nikaanza kucheka. Wewe mpokee Yesu, maisha gani haya? Kwa hiyo mtu anaingia shambani achukue mahindi yako. Anasema yani hapo hata nikiendelea kumwagilia hayapo. Chawi mchawi, acha njia mbaya. Toka jioni yuko Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako utaacha uchawi, utaiba vyakula vya wengine, utageuka. Nilishangaa nikasema, hawa kwa mambo gani haya? Nikadharau kwamba hawa ni kutokuwa na Mungu, wameamini vitu vingine. Sikiliza nikushuhudie mtu wa Mungu. Na mimi ni mkulima. Nililima shamba yangu safi kabisa, kapalilia, kaweka mbolea. Mahindi yameanza kubeba. Mahindi yameanza kubeba, naingia shambani nilikuwa nachuma mboga ya maharage. Nikakutana kinyesi hicho niambia yule kijana. Nikacheka. Nikasikia. Hiki si aniambia yule kijana wakinya shambani katikati ya shamba ndio wamechukua, nikacheka nikasema wewe mchawi nani amechukua mahindi yangu? Naye Simba kabila wa Yuda, hamna kitu kama hicho. Sikuomba, nikaacha, nikadharau. Tumeendelea endelea kidogo, yakaonyesha kama yameiva. Sasa kuna mdogo wangu nikamwambia kavunje mwindi tuchome. Ameenda kuvunja mwindi anakuja nao nachoma ni guzi. Hamna mahindi. Nikasema Yesu, hapana uchawi wala uganga juu Yakobo. Nani ameingia shambani mwangu? Wachawi, wachawi kwenye mtaa. Toba gairi njia mbaya. Tokeni kwake leo. Kurejea kwa Muumbaji. Acha kazi mbovu. Mwanadamu anategea mwenzake alime, au pia anaenda kuchukua. Nilijua kwamba ni hadithi, nikakuta kweli amechukuliwa ya kwangu. Nikarudi kwenye maombi nikasema, Jehova, sijaelewa haya mambo ni magumu kwangu. Nani aliyeingia kuiba mahindi yangu shambani? Bwana, mahindi yarudishwe kokote alikochukuliwa. Maana nitoka kwenye maombi, mahindi yamerudishwa. Namna nani Simba kabila wa Yuda, kwake ni salama Bwana, hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Israeli yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Tunapata haki zetu kwake. So leo usiibiwe, usidanganywe, wasikimbilie kwa waganga. Yuko mganga wa waganga aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Anasema, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, tokeni kwake. Unajua, ukikubali kutoka kwa shetani ukaingia kwa Muumbaji, huko tuko salama roho na mwili. Tunapewa haki na Baba wa roho. Unazungumza naye, unamwambia haja, anasema mimi ni Mungu ninayejishughulisha sana na mambo yenu. Leteni hoja zenu, nitusheni fadhaa, niambieni haja. Ni mtu aliyetoka kwa shetani Hashirikiani naye, ameleta kwa Baba kutembea na Kristo, kuishi pamoja naye, yeye ndiye mfalme juu ya Israeli. Mahindi yangu yalirudishwa yote na ninayala mwenyewe, nilienda kukoboa na saga. Wezi walirudisha, maana yupo Simba kabila wa Yuda, yeye ndiye salama. Jioni ya leo toka kwake, acha kushiriki hizo dhambi. Hata wanaoiba vyakula vya wengine wanawanda mle moyoni, anaona kama anafanya jambo zuri. Ni mauti yako mwenyewe, ni jehanamu ya milele usipotubu. Tena ukiangalia watu wenyewe wachawi hao wamepasuka tu miguu, danganyifu wa shetani tu. Unaweza kula tashuka naye alio nadhani daso, unaiba vyakula vya watu vya nini sasa? Anapolala ndio basi wewe anatesa wengine, si mangupi amemvaa tu. Yaani anapolala shuka nao lalie ni kama daso la jalalani. Wewe anaiba vyakula vya wengine, si mdanganyifu huo? Apasuka miguu machache, tandala haipo. Sasa kuna faida gani kwa shetani? Kwa shetani ni hasara, hafai Ibilisi. Tembea yuko Baba aliye hai, yeye ndiye salama yetu Bwana. Kwake tunaheshimiwa, tunakuwa salama na mwili, unaacha dhambi, unakaa ndani ya Baba aliye hai, unapata haki za roho na mwili. Unafanya kazi gani mbovu hivi? Alikuwepo mama mmoja Mbeya, yeye alikuwa anakaliwa, anachukua hata mahindi ya watu. Yeye anaweza akajaza kienge mahindi, anapiga hayo mahindi. Wamenunua juzi, baada ya wiki moja tena amejaa kwenye kienge. Muone alivyo. Kitenge chenyewe kimeisha anachovaa kwa chani kama hinduana mara mbili. Sasa kazi gani hizo? Taki azifanye. Hapana kazi hizo tu kama unazozifanya. Ana mapaka eti anachukua mahindi watu mara nyingi. Kajukuu kake siku moja anapita tu kamkuta kipaka limebeba hela. Mjukuu akanyakua hizo hela. Anaenda dukani, nipeni maandazi chenji na waachia. Ninazo nyingi tu. Akaenda mpaka mjini, anunua t-shirt nyingi. Mkute sasa bibi yake alipa. Zile hela za masharti ni ndabo, ni tabu, ni shida. Ni tabu kwa shetani. Anawaelekeza mambo kana kwamba kuna faida, ni misiba tu. Hakuna amani kwa wabaya, ni misiba, ni mauti. Yokali ya uzima wa nafsi yako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leta madawa hayo, leta matunguli hayo, yatosha kukaa kwa Ibilisi Bwana. Taki kazi zake hazifai. Maisha yenyewe duni, hata ya mwili tu huyo yamekazana na matunguli ya nini? Unashiriki kazi za Ibilisi za nini? Utumie kusaidia nini baada ya kuokoka tu ulete matunguli tuchome moto? Nina mali, mali gani ulionayo? Shetani na watu maisha watu vitu vya ajabu kweli. Toka jioni ya leo kijana, hata umalaya ulionao, hata uzinzi ulionao, unaendea magonjwa yako mwenyewe. Jioni ya leo yuko Alfa na Omega, amesema enyi watu wangu, tokeni kwake. Pepo la uzinzi linapozungumza mtu linamshirikisha, hata atafute hela zake ni za kuhonga, ni za kulewa, zingine zinaibiwa na hao wezi. Kwa hiyo anatafuta hela zinaingia kwenye mifuko iliyotoa, kila siku hana hela. Ndio maisha ulionayo, na dini unayo, bado na mahawa, bado unaitwa buzi. Ufanye wewe kazi, liko likipa limekaa hivi kudaka, lenyewe inakupa kaswende, kasonono na maukimwi. Kuna faida gani? Hakuna amani kwa wabaya. Tobu jioni yuko Baba, watakata kiu ya uzinzi, tamaa zinaisha Bwana, ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anaende hao yaani bora uguse matransforma ya umeme kuliko hao. Nisikia mtu mmoja anasema eti mke wake kama hafanyi kazi, analea watoto nyumbani, anamuita golikipa. Na wale mama wale kule hao si ndio magolikipa? Huyu analea watoto eti anaitwa golikipa. Na wale waliokuogea dawa wewe, kila leo unatafuta hela wenyewe wanakula. Wengine watu ni wafanya kazi, anachukua hata mkopo anaenda kwa malaya. Yule malaya si ndio golikipa? Wenyewe wamegeuza eti mke anaita golikipa, amenaa watoto, amezaa watoto watano. Mama watu afue adeki afanyeje, anamuita golikipa, wewe wakula tu. Alafu kule wapo magolikipa hawaiti magolikipa.
Mwanadamu, toka kwenye uovu, tobu, gairi njia zako mbaya. Taisha ya maisha mpaka lini? Wafanyakazi wamejaa mikopo. Mwisho wa mwezi anaweza kaenda benki anachukua 20,000, hela zote amekopa, amemaliza kwa malaya, amjengea msimbe nyumba, hata mke hajui. Yapo masingomaza sasa hizi mkuchuna tu, ndio maisha ulionayo. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Toka leo sishiriki dhambi zake, maana mapigo yake yamefika mpaka mbinguni. Geuka leo, njoo kwa Yesu uokolewe, njoo kwake ufunguliwe, njoo uwekwe huru leo. Tukiingia ndani ya Yesu, tunashirikiana na Bwana wa mabwana, tunazungumza na mfalme. Amesema njooni kwangu ninyi. Tunamwendea yeye, tunaanza kuzungumza naye. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Naanza kumwambia Baba, niko hapa, simama nami, tetee mtetezi uhai, pigana na wanaopigana nami, wewe ni mtetezi. Unaona tunavyoongea naye, wewe baada ya kuongea na Mungu unashirikiana na shetani. Kwenye dini unaenda, lakini humu anayezungumza wala sio Mungu, anazungumza shetani. Hata ndani mnaishi kama kituo cha polisi, mke na mume maelewano hamna, kila mtu kivyake, hamna kuongea. Na kwenye dini unasali, shetani anaongea na huyu na huyu anaongea naye, ndio maisha mlionayo. Tafika wapi hivyo kijana? Vijana wadogo tu saizi wamebadilisha wanawake, mambo ya ajabu. Mpaka unashangaa huyu wa hivi kijana wa mwaka 80 amebadilisha wanawake, na kila mtu amezaa nao, kila mtu ana watoto, mwingine watoto watatu, mwingine amezaa nao wanne, ameacha nao, mwingine mmoja, mwingine wawili. Wa mwaka 80 ana miaka mingapi? Fikiria atakapofika uzee akiendelea kuwepo atabadilisha wangapi? Na ndio maisha ulionayo. Watoto tamani hamna ndani, maana anakaa na baba wa kambo, anaenda kwa mama wa kambo, wakati mwingine wakali, toka nenda kwa babako, na huku nenda kwa mamako. Tubu mwanadamu, acha njia mbaya, sishirikiane na shetani. Wewe ni mali ya Baba, rejea jioni ya leo, toka kwenye mizimu, toka kwenye majini, toka kwenye masomo. Hizo ni kazi za Ibilisi, usishirikiane nazo. Anasema enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, maana ninyi ni watu wangu. Mtu tukimuuliza ni wa Mungu, na haya matendo ni ya nani? Anakodoa tu macho. Wakurugenzi, wakurugenzi akina nani? Wao si wameumbwa na Mungu? Wao wameumbwa na wakurugenzi, eti ni wakubwa. Wakubwa kina nani? Wao si wa Mungu? Huu ndio unaitwa ushirika. Shetani anashirikiana na wanadamu. Na ameenda kwa mganga, amemwambia babu anakusumbua, sijui mjomba wako, si babu yako, sina nani, watendele panini, watembea na haya. Saizi wamegeuza, wanatengeneza kama pete, wasionekane washambe tu, wana teknolojia, wasomi, wanazichonga kabisa, wanazichonga kama pete, lakini sio pete ya harusi, ni pete ya kuzimu. Ameunganishwa na miungu, anatembea pete za mizimu. Yukario haweza kukoko mwanadamu kaa salama. Soko Yesu jioni ya leo akufungua kwenye hivyo vifungo. Unadhani kuna teknolojia sasa nyingine mpya shetani alionayo ni ipi? Litendee inaonekana hii litendee tu, anaweka madoido, anaweka situ nini nini, anavaa huku na huku, pete anaonyesha hii benja hii imeunganika kuzimu. Ana ushirika, ana sauti za kipepo, ameelekezwa mambo hapo, ameunganishwa na pete. Sio unajua umeunganishwa hivi kwake, ile ofisini kama mstaarabu hivi, sio wala wa huku vijijini ambao wanavaa yale kabisa kama mabangili humu, wenyewe wanatutengeneza, wanatuweka staili yake, wanaenda kwa sonara itaonekane mtaalamu. Hauna utaalamu wote, umeporomoka. Hakuna amani kwa wabaya wakishirikiana na shetani, hakuna amani. Ukitaka amani, yuko mfalme wa amani, Baba wa rehema, mwamba wa miamba aliye hai, aliye furaha yetu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moyo wa mwanadamu unayeshirikiana naye anaweka amani. Kama umekataa kushirikiana naye, hakuna amani kwa wabaya. Shetani ataongea na wewe, utatekeleza mambo yake, lakini bado moyoni hutakuwa na amani. Isaya inasema hakuna amani kwa wabaya. Amesema tokeni Babeli, Kwa Wakaldayo mtoke mmoja mmoja, mkubali kutoka. Mmeunganika na Wakaldayo, mnaenda Babeli, mko kwenye nchi ya Misri ya utumwa, maana mnashirikiana na Wamisri, mnatembea na mambo ya Misri, kwenye mateso, kwenye kuelemewa. Toka Babeli mwanadamu, toka kwenye hayo mpaka lini? Unabaki kusali tu. Sasa walokole wamejaa kwenye madini ya kiokole, lakini hamna lolote, wanahusika tu na shetani, ashiki dhambi. Muongo huyo huyo, sengenyaji, ana mahawala na mizimu. Hapo anasema Yesu ni Bwana. Uongo! Yesu ni Bwana, unahusika naye wewe? Atakuwa Bwana ambaye hujashirikiana naye. Mbona unahusika mwingine? Toba, acha njia hizo mbaya, toka kwenye maigizo ulio nayo. Praise King, mimi namsifu Mungu, namsifu Mungu huyu unahusika naye. Utamsifu adui? Mbona umeshikana kuzimu? Mbona kinachozungumza ndani mwako sio Bwana? Unamsifu ambaye ushirikiani naye? Geuka, gairi hizo njia, tengeneza njia zako mwanadamu, acha uovu. Mungu anasema ninyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, maana yapo mapigo aliyowekewa yeye. Bwana bado kwa umomo mwanadamu. Mtu anang'ang'ania kwenye jehanamu ya shetani, anataka naye aende motoni, anasikiliza neno, hataki kiliendee. Yaani nasali, kwani Mungu anataka usali? Mungu anataka mwanadamu asali au asishirikiane na dhambi? Mungu hataki dhambi kwa mwanadamu. Na unapoishi na dhambi unaishi kwa shetani. Hata unaitwa mchungaji, sijui unaitwa bishop, yaani namna yoyote, hata ujiite mwinjilisti, ili mradi mo dhambi humo huna Mungu. Unashirikiana na Ibilisi, mapigo ni pale pale, na jehanamu hakuna cheo. Wala mbingu sio yenye cheo. Mbingu ni watakatifu walioacha dhambi, wamekataa kushiriki uovu, wamekataa mabaya moyoni. Amesema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Hapendezwi na wachungaji, hapendezwi na wainjilisti, hapendezwi na maaskofu, na hana maaskofu, ana watakatifu. Na kama unashirikiana na dhambi, unashirikiana na shetani, hamna utakatifu. Shetani atakuendesha tu kwenye mambo yake. Kaloge, kazini, kanune, katukane, kaibe, kataganji, fanyeje. Sasa hayo unayofanya yana nafasi ya kupa mbingu zione? Hauwezi ukaziona mbingu mwovu. Tubu jioni ya leo, gaini njia zako. Anakuita baba wa roho, toka kwa huyo shetani na kufanya kazi zake hizo. Toka kwenye hayo unayoshirikiana nayo. Ninazungumza na wanadamu ni shetani kila siku. Hadi kuwa usiku na mchana, hata kama enda shambani anatembea naye shetani anaongea naye. Kama na hawa anamwambia kazi hawala sina nini, mara mmoja yusonge naye, nuna kabisa, achana naye, kwani wa nini? Sawa, shetani utafanya hayo. Mapepo kila siku kuongea na wewe. Ni kununa, ni kuchukia watu, ni kutumia mazao. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Kusamehe mwanadamu hajui. Hata mume na mke ndani hawasameheani. Nini? Wanashirikiana dhambi. Dhambi inazungumza ndani yao, hawana Mungu. Sikia nifanyie hivi, sikia nifanyie hivi, hataniona sasa. Asinibabaishe, sina na nini. Shetani anasema asikubabaishe huyo, asikubabaishe mume ndani, asikubabaishe mke. Tukija kwa Yesu sisi tunaambiwa kusamehe. Tunaushinda ubaya kwa wema. Hatutembei na hila, hatuna mawazo mabaya. Yalisulubiwa msalabani pamoja na aliye hai, anasulubisha mawazo mabaya. Tunafikiri yaliyo juu. Kristo yuko, anaweka moyo wa nyama, anaweka moyo wa kusamehe. Unaushinda ubaya kwa wema. Ni mtu anayeshirikiana na Kristo anakuwa mpya, anakuwa mwingine, anakuwa na amani moyoni. Wewe ukoje? Mbona una amani? Mbona una misiba? Mbona una mambo hayana majibu? Kwa sababu hauna Kristo ndani. Kwa neema jioni ya leo, chukua hatua leo, rejea leo. Amesema tokeni watu wangu kwake. Unaambiwa wewe utoke. Ulibeba hila moyoni, toka kwenye hizo hila leo. Una mawazo mabaya, toka kwenye mawazo mabaya. Unashiriki dhambi za Ibilisi na unakaa kwake. Imani nakwambia fanya hivi sawa, shetani, fanya hivi sawa, si unaishi huko. Geuka leo, neema ipo.
Yuko mfalme wa wafalme aweza kukuokoa, kakutoa kwenye hivyo vifungo leo. Usishirikiane na mwizi, huyo ni jambazi, mapigo ni yake, tena wamehesabiwa kwenda yeye, sio wewe na mimi. Toka kwake jioni ya leo, fanya maamuzi ya kuondoka, kama mambo yako msitaki mimi kuongea na mimi, nataka niende kwa Mungu, sitaki kushirikiana na wewe. Unampa talaka moyoni. Tuna maamuzi moyoni kwamba siwezi kufanya mazungumzo na wewe, vitu vyako vyote sitaki humu vikae. Mungu akipata mtu wa hivyo, mbingu zinashangilia kwamba mmoja amepatikana, ametoka kwa yule mwizi, amerejea kwa Baba wa roho, hataki kushirikiana na dhambi. Baba ndiye anatafuta mtu wa hivyo leo. Simama popote ulipo jioni leo. Naamini Bwana amesema nawe kwa muda mchache. Itakuwa njema kama upo ambaye jioni ya leo unahitaji utoke kwake, usishiriki dhambi zake wala mapigo yake. Angalia mioyo ya wanadamu inayotaka kutoka, yupo mahali hapa. Sogea makutano, uliyeko mbali simama ulipo, taka kuomba nawe jioni ya leo. Toka kwake, usishiriki dhambi zake leo, na usikubali kuambatana naye, wala si azungumze ndani mwako na kukubaliana naye leo. Mpe talaka, fanya maamuzi leo. Anasema enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, maana mapigo yake ni makubwa, dhambi zimefika mpaka mbinguni. Usikubali kushiriki. Fumba macho yako. Hasa yule ambaye anahitaji jioni ya leo atoke kwa Ibilisi, asishiriki dhambi zake, mkono wako mmoja wa kulia weka kifuani napoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Baba wa roho. Jioni ya leo umesema na uumbaji wako, umesema enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, maana mapigo yake na uovu wake umefika mpaka mbinguni. Angalia moyo huu unaokubali jioni ya leo kutoka kwake, kutoshiriki dhambi zake. Jehova Mungu mkuu, Baba neema na rehema, ithibitishe neno ndani ya moyo huu, nasi Roho Mfalme, neema yako hii uliyolituma neno hili ilete wokovu jioni ya leo, asishiriki mapigo yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ingie toba ya kweli ya kukataa kushiriki uovu na mapigo yake Ibilisi, arejee kwako Mungu mkuu, chini ya neema na rehema. Funga nguvu za giza, funga uchawi, uganga, oh mama madhabahu za kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kila mapando ya adui ndani yake, kila sauti ya Ibilisi inayozungumza, tuma hadi ya moto kwa jina la Bwana aliye hai. Tamka uweza mamlaka yako, unurie ndani ya moja moja Baba, na sirejee kwako leo. Roho ijitie chini ya Baba wa roho, funguliwe na kuwekwa huru mbali na maonezi. Sante maana upo Mungu, umetenda utukuzwe, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen. Sema amen. Tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kwa hiyo Bwana ametenda.